Afueni kwa mwanaharakati Morara Kebaso almaarufu Morara Senior baada ya mahakama kufutilia mbali kesi inayomkabili. Morara alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa mitandao chini ya kifungu cha sheria cha 27 ambacho kinazungumzia kuhusu matumizi mabaya ya tarakilishi na makosa ya mtandao.
Saa chache baada ya mambo kumwendea mrama mwanaharakati wa kisiasa Morara Kebaso halmaarufu Morara Senior, ilikuwa afueni kwa mwanasiasa huyo baada ya mahakama kufutilia mbali kesi iliyomkabili ya utumizi mabaya ya mtandao chini ya kifungu cha 27 cha sheria ya matumizi mabaya ya tarakilishi na makosa ya mtandao.
The charge presented before this court on 1st of October 2024 against the accused person is rejected for the reasons already stated.
Ilikuwa hali ya mguu niponye kwa mwanaharakati Morara Kebaso mapema leo katika ukumbi wa Bomas baada ya vijana kumvamia na kumrushia viti huku Morara akionekana kukimbilia maisha yake. Kebaso ambaye alifika katika ukumbi wa Bomas kujiunga na Wakenya kwa ajili ya kushiriki vikao vya utoaji maoni kuhusu hoja ya kumtimua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua, alikuwa akijiandaa kuzungumza kabla ya kuvamiwa kwake. Na saa chache tu baada ya kuvamiwa kwa Morara Senior, mwanaharakati huyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa X alidai kuwa amepata majeraha katika uvamizi huo na ameelekea hospitalini kupokea matibabu.
Hatuendi, hatuendi. Hapa ndio tunakuwa. Hey, wewe.
Wakili huyo mwenye umri wa miaka 28 aliyegeuka kuwa mwanaharakati aliachiliwa Jumanne kwa dhamana ya pesa taslimu 50,000 baada ya kushtakiwa kwa kuchapisha habari za uongo kuhusu mfanyabiashara David Langat.
Accused person is granted cash bail of Kenya shillings 50,000.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.